Habari za wakati huu, karibuni WikiElimu. Mtakuwa nami Monica Josephat nikizungumzia ugonjwa wa pepopunda kwa kitaalamu tetanus. Tetanus ni ugonjwa unaosababishwa na bakteria. Bakteria hawa huishi kwenye udongo, mate, vumbi na mbolea. Bakteria hawa mara nyingi huingia mwilini kupitia kwenye vidonda, mfano unapojikata na kisu na unapochomwa na msumari. Watu wanaoishi nchi zinazoendelea kama Tanzania, Kenya na Uganda wapo kwenye hatari kubwa. Mara nyingi maambukizi ya ugonjwa huu husababisha misuli ya mwili mzima kukaza na kukakamaa. Inaweza kusababisha kukaza kwa taya za mdomo na kusababisha mgonjwa ashindwe kufungua mdomo au kumeza. Ikiwa hii itatokea, unaweza kufa kwa kukosa hewa. Muone mtoa huduma mara tu unapo dalili hizi: kukaza kwa misuli ya taya na kusababisha mtu ashindwe kufungua mdomo. Kukaza na kukakamaa kwa misuli ya usoni kuna kusababisha mgonjwa kukodoa macho, muonekano wa mjusi aliyebanwa na mlango. Kukaza au kukakamaa kwa misuli ya shingo, shingo kuwa ngumu. Misuli ya kifua na miguu kukaza, kuvuja jasho sana. Kupata shida na ugumu kumeza, joto la mwili kuongezeka. Kukaza kwa misuli kunaweza kutokea mara kwa mara na kudumu kwa dakika kadhaa. Mwili wa mgonjwa hujikunja kuelekea nyuma. Pepopunda ya utotoni, kitaalamu neonatal tetanus, ni aina maalum ya pepopunda inayowapata watoto wachanga. Ukiwa na pepopunda, matibabu yanachukua muda mrefu. Chanjo ya tetanus inaweza kuzuia tetanus, lakini ulinzi wake haudumu milele. Watu wazima wanapaswa kupata chanjo ya tetanus au nyongeza ya chanjo kila baada ya miaka 10. Ukipata jeraha au ukiumia, muone daktari, unaweza kuhitaji chanjo. Jeraha lolote linapaswa kutibiwa haraka iwezekanavyo. Kama matibabu yakichelewa, inaweza kusababisha kifo kwa asilimia 20 hadi 40 za watu wazima na asilimia 60 hadi 89 ya watoto wachanga wanaougua pepopunda, hata kama watatibiwa vizuri sana. Asante sana kwa kuwa nami, usisahau kulike, comment, kushare na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya WikiElimu.